Hii ishara ya kuondoa uhai ambayo huyu kamanda wa vifo aka Mr. Mnyongaji ameionyesha ni dalili tosha kuwa kimeanza kumramba and anaashiria kabisa anataka kumuua James. Yote hii ni kuepuka kupoteza familia yake. Muda huo James na Afande Chaumbea aka Shushushu wamepanga wamshirikishe mkuu wa kituo cha Stakishari Afande Hashim ili aweze kumwezeshwa pesa na hatimaye akae upande wa James ili Kelvin na Kunambi wafie jela. So kwenye next episode kuna uwezekano wa Afande Hashim kuweza kumwita Kelvin aweze kutoa historia ya urafiki wa yeye na Kunambi, kisha likazuka tukio la yeye kutekwa na mpenzi wa marehemu Monalisa ambaye ni James, na baadaye kuchezea vitasa vizito na mengi yakatokea. Umenielewa eh? So katika hilo Afande Hashim ambaye ni mkuu wa kituo, kama atawahiwa na Afande Chaumbea pamoja na James kisha kuketi kitako na kumshirikisha katika kesi ya Kunambi kwa kumweleza ukweli, basi kuna mawili yanaweza kutokea. Jambo la kwanza, kama umegundua jambo tokea awali ambapo bosi Mr. Wheelchair alipokutana na Afande Hashim pale kituoni, ilionekana Afande Hashim anataka haki itendeke, kwa maana si mwepesi wa kupokea rushwa. Hivyo kama Afande Chaumbea akalichukulia hili jambo katika wepesi, ni rahisi kabisa mkuu wa kituo kumsweka ndani pamoja na James punde tu wakijichanganya. Jambo la pili, kama James akauawa kabla ya Afande Mbeya na mkuu wa kituo cha Stakishari kukutana, basi katika harakati za Kelvin kuweza kuchunguzwa na akimtaja James kuwa anaweza kuwa mshukiwa na tukio hilo la mauaji, basi James punde tu atakapokamatwa ataweza kumtaja mshiriki wake ambaye ni Mr. Vifo ama Mr. Mnyongaji ili aweze kuwa huru. So katika kufuatilia, wakija kuona James kauawa, watapata picha kuwa kama mshukiwa kauawa, basi hapa nyuma yupo mtu ambaye anayafanya haya matukio ya mauaji. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kesi hiyo ya mauaji ikaja kufichuka haraka sana. Well, hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction ya review ya pili. Kama Nelly asipoungana na Loveness, basi hivi karibuni kinaenda kumramba, kwa sababu kwenye next episode yawezekana Kelvin katika kutoa historia ya maisha yake, basi anaweza mtaja Loveness kuwa aliwahi hongwa pesa ili kumgombanisha Monalisa na Kelvin. Hivyo kati ya watu ambao wanategemewa kutoa ushahidi ni Loveness, na kama Loveness akifika kituoni walau kueleza ule ushahidi, basi Kunambi na Nelly kazi wanayo, maana Kelvin punde tu atakapopimwa fingerprints ama alama za vidole lazima hatagundulika kuwa yeye ni muhusika. Hivyo uwezekano wa Kelvin kutoka mahabusu unaweza kuwa mkubwa. Then prediction review ya tatu, kama mkuu wa kituo cha Stakishari akaegemea upande wa James na huyu afande Mbeya, basi Kelvin na Kunambi wameishia jela, japo Loveness naye kama atatulizwa kwa hongo, basi Kelvin na Kunambi wapo kwenda kupasua magogo na mteketa. Muda huo tunasubiri ule ushahidi ambao marehemu Monalisa aliupeleka kwa kituo cha polisi unahusu nini, au baada ya mkuu wa kituo kuonja rushwa na ushahidi wa marehemu Monalisa utafutwa. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Kesho Yangu series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitayapa kipaumbele pacha mwishoni mwa hii video. Unachostahili kuzingatia, na mara wa kadha nimekuwa rafiki mwema kujuza kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili upate kuelewa zaidi kuhusu prediction review yetu. Bila ya hivyo, hakika unaweza pata ugumu kidogo, hasa kama wewe ni mgeni na Kibox Media Family. But kwa wale ambao tupo sambamba, muda ni mali, sasa twende kazi. Nimependa jinsi ambavyo Loveness amemchana ukweli Nelly, na hivi karibuni kwa upande wa Nelly kinaenda kumramba au kinaenda kuumana, labda atoroke tu katika huu mji. Na mimi naomba Loveness uwahi kituoni mapema ukaeleze ukweli kabla James na Afande Chaumbea hawajafika kwa mkuu wa kituo kutoa hongo. La sivyo Nelly ungana na Loveness, jipendekeze uwe bega kwa bega na Kunambi, la sivyo kitakuramba. So far nimeumia sana baada ya Kelvin kuweza kuswekwa mahabusu, ila Mungu yu mwema, kesho ya Kelvin huenda ina mavuno mema yatakayoishangaza dunia. Hali kadhalika Victoria kamsusia kila kitu kaka yake Mr. Nyuki. Hakika nimeumia mno, maana lengo la Kelvin sio baya, ila Victoria kama ameongea vile kwa hasira kwa sababu anampenda Kelvin, basi yeye kitamramba, maana Kelvin tunafahamu kabisa anamchukulia Victoria kama dada. Hivyo yawezekana Kelvin kwa msaada atakaopewa na Loveness atampenda Loveness na baadaye Victoria kitamramba, atajiju. Then kitendo cha James kumtishia Mr. Mnyongaji hakika kinanipa jibu la kuwa kikulacho kinguoni mwako. James, sio muda utaitwa kwa jina jipya la marehemu ukamsalimu Mona Lisa huko peponi. Finally, eneo la comments lipo wazi, andika maoni yako nami nitayapitia kwa kuweka like na kukujibu panapostahili. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo inazingatia maadili lugha fasaha ya Kiswahili, na kama Kiswahili kinakushinda chapa Kiingereza nami nitakujibu pasipo na shaka. Muhimu tu uzingatie uandishi bora. By saying so, see you until the next prediction review against Kesho Yangu series. Before that, labda nikuulize, unadhani baba yake na Kelvin ana uwezo wa kuingilia kesi hii na kumtoa Kunambi ama hana uwezo? Muda huo maamuzi ambayo Victoria ameyafanya yanaweza kuleta matokeo mazuri baadaye ama ni mabaya? Na vipi kama Mr. Nyuki akaamua kwenda kwa Jafari na kumweleza juu ya mambo ambayo Kelvin yamemsibu? Hiyo itakuwaje? Je, vipi kama Nell hataweza kushirikiana na Loveness katika kumkomboa Kunambi? Hapo unapaonaje? Drop comment.